Unasemaje wewe?
Nakusalimia baba, shikamoo.
Shikamoo ya unaniamkia kila siku ya nini? Wewe unaniamkia shikamoo una maana gani? Yaani Mungu kwa kweli, Mungu ana msimamo, kaunda vitu vingi sana. Kile kitu kina kazi yake. Sasa angalie nani naye mbwa yule. Mimi nifikiri binadamu tu analala kifo cha mende. Kumbe hata mbwa naye kalala kifo cha mende. Tena kijibwa kidogo dogo kimeanza kulala kifo cha mende yani. Au ile tangulia unifike juu. Ngoje Tanganyika jeki. Watu wampendi mende lakini staili yake wanaipenda. Shangaa sana. Hadi mbwa analala ile nitangulize. Wanaangalia mazingira kidogo. Yaani sasa hivi kuna hali ya joto. Ikija na mvua kidogo mtu unasinzia. Haya.
Baba shikamoo.
Unasemaje wewe?
Nakusalimia baba, shikamoo.
Shikamoo ya unaniamkia kila siku ya nini? Wewe unaniamkia shikamoo una maana gani?
Hivi baba, kweli mimi natoka ndani napita naenda uani, wewe umekaa hapo nishindwe kukusalimia kweli? Nipite tu kama bubu kweli jamani?
Alisema baba mkwe ananyimwa mipaka, anawekewa mipaka, anawekewa nani?
Baba.
Acha mambo yako bwana, mimi usiniamkia mkie bwana. Hata shikamoo mwenyewe mimi sitaki.
Baba, mimi mkweo kumbuka maneno gani hayo?
Mkwe gani wewe? Mwanangu mwenyewe namwona yuko lezi tu. Wewe kupambana na moto wangu.
Ni wazee wengine hawa.
Wewe upite hivi hivi unamkia shikamoo kila siku. Mimi sitaki shikamoo zako bwana. Wewe unamkia shikamoo kila siku nakazana, naona napania tu shikamoo. Kile nikitaka kujiridhisha unaniamkia tena. Sipendi kunikwamisha malengo yangu mimi. Mimi na mipango na wewe. Mwanangu mwenyewe namuona kazubatu. Ana mpango wote. Anakuacha mashine na inanawili hivi hivi. Inapita inaenda chooni. Vibanda vinadondoka. Eti mimi sipendi kwa mke wa shikamoo. Sikugaga. Eti mimi ndo nikubali niamkie kila siku. Sikugago. Sikugago mama. Yule mtoto katulia yule. Yule mwanangu sijui kakutana naye wapi huyu yani. Huyu takiwa nichukue mime. Watoto kunengeneka hawa. Mpaka nizidi mimi maarifa, kanchukua mtu ambaye mimi na mind. Unaona? Anaingia bafuni sasa. Ngoja hapo ndo naenda sasa nikampige luningo. Hapo anaingia bafuni ndo naenda kumpiga bonge la mluningo. Nchi 160. Nchi 160 ndani inaingiaje? Taingia ukuta.
Baba, kuna nini humu ndani?
Eh?
Humu kuna nini? Mbona mje unachungulia?
Hakuna kitu. Hakuna kitu.
Hapa kuna watoto wa kike wengi hivi ya kuoga. Unachungulia kuna nini baba?
Mimi nilikuwa nataka kwenda kupiga mswaki, sasa naona kama kuna mtu.
Baba, umekuwaje baba? Unavuta bangi?
Hakuni. Hakuni.
Eh? Kuna nini?
Hakuni. Hakuni kitu. Hakuni kitu.
Kibibi. Yuko wapi mwanao? Eh?
Vipi?
Baba.
Unamchungulia mwanao anaoga? Baba. Baba.
Kwani wewe kuna nini bwana? Tatizo lako likoje wewe unawaumwa?
Mke wangu.
Kuna nini kwani?
Nimemkuta anachungulia, kainama na kuchungulia.
Wewe mdati, mimi niko chooni hapo nakuchungulia.
Baba, mimi ni mwanao. Baba, mimi mwanao.
Nini kwani?
Unamchungulia huyu mwanamke anaoga, ni mke wangu.
Mimi nilikuwa natafuta mswaki pale.
Baba, umeniokota?
No.
Mimi ni mwanao.
Kwani shida iko wapi?
Ah, mimi ni mwanao baba. Huyu ni nani?
Wewe babangu mkwe, mimi kila siku nakwambia babako ana tabia mbaya, ana tabia chafu, hutaki kunielewa. Kila siku mume wangu nakwambia, huyu babako ana tabia chafu, ana tabia za kifataki kabisa ninavyokuambia.
Baba, mimi ni mwanao wa kunizaa kabisa. Baba, unamchungulia mke wangu. Baba, mwanao.
Wewe unashangaa nini? Wewe unashangaa nini?
Sasa baba, hivi mfano ukimpa mimba mtoto atakuhitaji? Ndio umemzalisha atakuhitaji?
Tatizo lake mimi nakuona huyu mwanamke unashindwa kumcontrol, ndio maana naenda kukusaidia kazi.
Sasa baba, huu mguu uliokuja hapa kutoka huko Kagera kwetu, unaondoka sasa hivi kwangu kanyagi.
Bora tu ondoke.
Mke ni mtamu. Wewe mama, baba, babu angekufanyia hivyo baba.
Mtamu nini bwana, unamwacha mtamu nini?
Bora ondoke. Wewe mzee una tabia chafu.
Unamwacha sungula.
Yaani uangalie kama mimi mkwe wako wala nini, una tabia chafu.
Unamwacha sungula bado anatanua tanua huyu.
Kwa hiyo unakuja kunipiga chapu hapa baba. Hivi ingekuwa ni mwanangu mzee ungekuja kumchungulia chooni namna hii.
Mbona unayakuzi mambo? Unayakuzi mambo nimeoa.
Baba, shika begi. Ondoka kwangu.
Ndio unanipa mabegi niondoke.
Aende.
Nakwambia baba, huwezi kukaa kwangu.
Unanipatia mabegi niondoke mimi.
Baba, leo unamchungulia mkweo, sio utakuja kulala naye kitanda kimoja.
Sawa.
Nilikwambia babako ana tabia chafu, nilikwambia.
Tabia chafu gani?
Nilikwambia lakini.
Wangu ulivyokuwa unaniambia nilikuwa nakubishia.
Yeye wewe ana tabia nzuri.
Naomba unisamehe.
Yeye ana tabia nzuri huyu.
Baba, hii ni laana.
Yeye ana tabia nzuri.
Umelaaniwa baba. Umelaaniwa.
Huyu nimemkuta huyu nimemwona pale anapiga masturbation.
Mke wangu twende. Allah.
Anapiga masturbation chooni.
Baba.
Yaani mambo yameshavurugika hivi sasa hivi. Hata na ule nyesi ndio ipate wapi? Mtoto kachukia, nimempigishia chabu mkewe. Mwanamke mtundu yule anapiga masturbation yule. Tamaa imeniponzi. Tamaa imeniponzi, nimetaka kupiga chabu mkwe wangu. Kweli mkwe wangu nikampiga chabu. Hata akikuwa nini angenifukuza. Tamaa imeniharibia kila kitu, nauli sina hapa.